Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika rasmi hapo jana tarehe 30 ya mwezi wa 6 2026. Frey Kamino niko na Lugano Israel kuja kuzungumza mzee wa Black and White, Young Africans bingwa mara ya tano mfululizo.
Yes. Kwanza ni kumshukuru Mungu. Wanasema pia unapoamka, yani unapolala unapoamka pia ni kumshukuru Mungu. Na ndivyo ilivyo hata kwenye ligi. Unapomaliza ligi vizuri ni kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingi vinatokea. Kwa hiyo ligi inaenda imeshatamatika. Tuna vitu vingi vya kuona kwenye ligi, kukuwa na vitu gani na vizuri na vibaya, vitu vya kurekebisha na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa sana ni kushukuru Mungu, ligi imeisha kwa uzuri. Licha ya kuwepo na changamoto ya Pacome, lakini vitu vingine vimeenda vizuri.
Baada ya tukio la Pacome Peodoh Zouzoua, watu wengi mitandaoni sasa hivi wanalizungumzia sana hilo tukio. Kwako unaweza ukalizungumziaje tukio la Pacome Zouzoua baada ya kupata injury mbaya kama mchezaji?
Of course, ni shetani tu peke yake ambaye anaweza kalifurahia ile tukio la Pacome.
Shetani?
Ni shetani tu peke yake ambaye anaweza kalifurahia tukio la Pacome kuvunjika mguu. Sijajua amepata madhara kwa kiasi gani, lakini ni kitu ambacho kwa mtu yoyote ambaye ana moyo wa nyama, moyo wa kumjali mwenzie, lazima atabakia kusema namwombea Pacome apone haraka, awe mzima, arudi kwenye majukumu yake. Ukivaa viatu vya Pacome, sawa, achana na uwezo wake tu aliokuwa nao, malengo yake na pale alipofikia, alichokuwa anataka kukifikia, alafu inatokea kwenye mwishoni mwa msimu unavunjika mguu, ni kitu ambacho kinaumiza sana. Mimi binafsi niliandika kwenye Instagram mara baada ya tukio kutokea, nikapost kile kipande, alafu nikasema ni shetani tu peke yake ambaye akaifurahia hili. Nikifahamu kwamba kuna mashabiki ambao watakuwa wanatokea upande mwingine labda wa Simba, wao wakaenda kufurahia tukio la mchezaji kama Pacome kuvunjika kwa sababu anachezea Yanga, lakini wakaondoka kusahau ule utu na ubinadamu ambao wanatakiwa kuheshimu, kwamba kile kilichotokea hata mwenyewe hakukitarajia. Umeelewa? Hata yule ambaye alimfanyia yale madhambi sio kwamba alipanga yafanyike yale madhambi. Kwa hiyo kutokea kwa kitendo kile kidogo mimi kimenishusha. Nilikuwa down jana mara baada ya tukio, nikajisikia vibaya sana kwa sababu nika imagine kwamba ningekuwa ni mimi nimetokea hivi. Alafu mwishoni mwa msimu mkataba wa Pacome kama unaelekea mwishoni, maana yake yeye anaenda kujiuguza yeye, sio Yanga tena. Labda itokee kwamba hekima ya uongozi wa Yanga kama ambao walifanya kwa Atora Kwasi, amefanya kwa Mzingeli, lakini hao walikuwa wamepata majeraha wakiwa ndani ya mkataba, umeelewa? Lakini sijajua kwa Pacome mkataba wake bado upo au unaendelea, lakini kama umeisha utakuwa ni changamoto. Lakini mimi namuombea Mungu amsaidie apone, ila watu waachane na Usimba na Uyanga kwenye matukio serious, kwa sababu ukiangalia mtu kapata tatizo alafu nyie mnafurahia kitu ambacho kinakuwa hakipendezi.
Baada ya tukio lilo tumeona klabu ya JKT Tanzania walitoa taarifa kwa umma ku apologize kwenye ile tukio lilotokea. Kwa vilabu kutoa apologize ina maana kubwa sana katika soka letu la mpira.
Yeah, ina umuhimu sana kwenye soka letu la mpira. Niwapongeze JKT Tanzania kwa kutoa pole, na isiishie tu kwa JKT Tanzania kama timu, iende kwa mchezaji Hassani Wahabi, anatakiwa akaombe radhi. Umeelewa? Ni sehemu ya mpira na sio kwamba alikusudia kwamba anaenda kumvunja, lakini ile ubinadamu wake itabidi Wahabi, Hassani Wahabi aombe radhi kama ambavyo JKT Tanzania wameomba radhi. Hassani Wahabi naye anatakiwa aonyeshe ungwana wa kuonyesha kwamba kilichotokea sio kitu ambacho yeye mwenyewe kimemfurahisha, au ni kitu ambacho hata kama ilikuwa ni tukio ambalo hakulitarajia, lakini ni tukio linalosikitisha kwa sababu karia ya mtu pale ndaka inaenda kupotea. Umeelewa? Kama hatapona kwa wakati, manake vitu vingi vitaenda kuondoka kwenye mipangilio ya Pacome. Kwa hiyo kibinadamu, Wahabi wa JKT Tanzania anatakiwa atoke akaombe radhi. Pamoja na kwamba mimi sioni kama yeye alifanya kwa makusudi, lakini akaombe radhi tu kwamba tunaombeni radhi, lakini pia naye aingie kwenye maombi kumwombea Pacome apone haraka, kwa sababu akimagine kama angekuwa ni yeye ili tukio lingetokea kwake yeye, ningekuwa na sura ya aina gani? Si unanielewa? Ni hicho ambacho kinaweza kikampa picha kwamba nini ambacho anatakiwa Kukifanya. Kwa upande wangu mimi imenisikitisha, imenistua na namwombea mimi Pacome sana. Mungu amsaidie apone. Kwa sababu hata wewe mwenyewe uko kazini sasa hivi kwa sababu mzima. Ukiumwa hata kama ulikuwa na pesa yako benki, utatumika, yani itatumika kukutibu, itatumika kukufanya nini? Kufanyia majukumu yako mengine, lakini uzalishi. Kwa hiyo mimi naombea Pacome kama ilivyo kwa binadamu yoyote yule, arudi katika nafasi yake kwenye maisha yake ya kawaida na aendelee na mambo mengine.
Lugano Israel, tuame katika tukio la Pacome, twende kwa klabu ya soka Simba, amekosa ubingwa mara tano mfululizo. Wengi mashabiki wanalaumu waamuzi. Kwako kuna nafasi ya waamuzi kukosa Simba Sports Club ubingwa?
Ya sababu ya moja kwa moja ya Simba kukosa ubingwa, waamuzi wako pale na wao wenyewe wanajijua waamuzi kwamba wamekosesha Simba ubingwa. Wanajua. Unajua ubingwa hahitaji uwe na pointi 10, 20 ndio uchukue ubingwa. Simba alikuwa inahitaji pointi 3 tu awe mabingwa. Kumbuka pointi 3 ambazo zilipotea Zanzibar, goli ambalo liliingia, achana na matukio mengine hayo ambayo hata Yanga nao wameumizwa na waamuzi, Simba wameumizwa na maamuzi mengine, lakini lile goli la Selemani Mwalimu ambalo liliingia kwenye nyavu, lile ni moja kwa moja. Yani waamuzi mpaka sasa hivi, yani kama ni dhambi iko kwenye migongo yao, wanatakiwa kwenda kutubu. Waamuzi waliohusika kwenye ule mchezo ndio wameifanya Simba wasichukue ubingwa. Kama Simba angeshinda ile mechi, hizi mechi zingine ambazo zimetokea huku Simba tungekuwa nazungumza ni mabingwa kwa sasa. Kwa hiyo waamuzi hawezi kujificha kwenye kichochoro chochote. Wao ndio wamesababisha Simba wakakosa. Hata Simba wenyewe wana mapungufu yao ambao wao waliyafanya kama timu. Walishindwa baadhi ya vitu kuvifanya kwa usahihi, hasa kwenye usajili wa mara ya kwanza, umeelewa? Lakini vyote hivyo vinaonekana ndani yake, umeelewa? Ndani yake kuna Simba wenyewe kwanza kujikosesha ubingwa, lakini waamuzi ndio wameikosesha zaidi Simba ubingwa.
Lugano Israeli, twende kwa klabu ya Simba. Imeonekana baadhi ya viongozi wako na uelewano mkubwa, lakini tunaona kuna mnong'ono ya chini kwa chini, kuna baadhi ya wachezaji nyota wanaweza kuacha ndani ya kikosi cha Simba.
Of course, kutegemea kuachwa kwa wachezaji ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Unajua kuna grupu la wachezaji ambao wanaweza kaachwa ni mchezaji ambaye timu haimhitaji au mchezaji kapata ofa kubwa. Lazima itokee hicho. Yaani kwenye mpira wa miguu lazima kitokee hicho. Unawezekana unahitaji kuitumikia klabu ya Simba, lakini Simba ioni wewe kama una value kuendelea kuitumikia. Kwa hiyo utaachana tu. Au inawezekana Simba nataka uendelee kufanya kazi na wewe, lakini kuna klabu imeweka ofa kubwa, lazima mtaachana tu. Kwa mazingira hayo lazima yatokee. Lakini itakuwa ni aibu sana endapo kama mazingira hayo yatatokea, wachezaji itabidi waachane na Simba ni kwa sababu ya mvutano wa viongozi wa ndani. Ni aibu sana. Itakuwa ni aibu sana kwa Simba ambayo inatafuta ubingwa wakiwa wamepoteza mara 5 mfululizo, wao mpaka dakika ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo hawajapata. Alafu mnaanza kuvurugana kwa sababu ya mtu fulani au mchezaji akibakia kwa kiongozi fulani atanufaika, bora aondoke. Hii itakuwa ni shida ambayo itakuja kuwaumiza.
Inaonekana kwamba Ino Josephine Luemba apewi nafasi na baadhi ya kocha wa Simba Sports Club, na kuna minong'ono kwamba Ino anaweza akaondoka ndani ya klabu ya soka Simba kwa sababu amesajiliwa na Jayrutty. Hii imekaaje kimichezo zaidi?
Ngoja nikuulize. Wewe binafsi ukimwona Ino Luemba unaridhishwa naye kwenye uwezo wake au uridhishwi naye? Unaridhishwa naye? Ino Luemba ukija kumtafuta ya mchezaji wa aina yake unamkuta Tanzania umkuti? Kwenye ligi wapo hawapo watu wa aina yake anaweza kucheza kama Luemba, wapo hawapo?
Wapo.
Wazawa wenye uwezo kama nani Luemba wapo
Kwa wazawa wapo. Kwa wazawa unatafuta kwenye 10 unaweza kupata mmoja au wawili
ambao wanaweza kajiunga Simba, wapo wazawa. Basi hakuna haja ya kubakia na Josephine Luemba kama hana utofauti na wachezaji wazawa kwenye ubora. Mchezaji wa kigeni ambaye anatakiwa ni yule ambaye ana kitu cha kitofauti. Umeelewa? Ana ubora zaidi ya wachezaji wazawa. Yeye anakuja kuongeza value. Sio unaleta mchezaji wa kigeni ambaye kuna wazawa wengine wenye ubora ule ule. Itakuwa ni kupoteza pesa kwa sababu kuna gharama nyingi ambazo zinatokea za kumpata nani? Za kumpata mchezaji wa kigeni. Kwa kama Josephine Luemba, Simba wakajitafakari vizuri. Josephine Luemba ukimtazama yupo uwanjani anacheza. Kuna baadhi ya wachezaji wa Kitanzania ambao wana uwezo kama Josephine Luemba, anaweza kukupa value yake. Kama yupo hana sababu ya kuwepo uwanja. Hata kama wako wawili, pambana walete wale. Josephine kwa heri.
Kwa sababu kumleta mchezaji wa kigeni, umeelewa, kama ana value sawasawa na mchezaji wa kizawa ni kupoteza nani pesa bure na gharama za kumleta mchezaji wa kigeni.
Kwa kumalizia zaidi, tumeona the Young Africans wametumia nyumba yao ile watumia mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Tukio hili limekuwa endelevu mara ya pili sasa. Kama shirikisho la mpira wa miguu, kipi kikomeshe masuala kama haya ndani ya football?
Ujumbe ambao wameupeleka Yanga kwenye tukio hili ambao wamelifanya, wameibagaza ligi kuu. Yanga wameibagaza ligi kuu Tanzania bara. Wameibagaza TFF mchana kweupe. Wameibagaza bodi ya ligi mchana kweupe. Lakini pia kama hili limeamliwa akiwa analijua Engineer Said linaenda kufanyika, ameuchafua mpira wa Afrika.
Unasema
Kama hili ambalo limefanyika, Engineer Said amelishuhudia na ameliona kama ni sehemu ya tukio linaenda kufanyika, naye amelibariki, ameamua kuubagaza na kuchafua mpira Afrika wakati yeye mwenyewe ni kiongozi ndani ya mpira Afrika.
kama ungekuwa kiongozi ndani ya bodi ya ligi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania bara, ungetoa adhabu gani kwa Young Africans?
Yaani mimi kwanza, of course kama kanuni zipo zinaruhusu kwenda kubani viongozi, mimi pale ningeenda kupini pale viongozi wa juu kabisa. Umeelewa? Ni ndio maana nasema wameubagaza mpira wa miguu. Kama viongozi wamechora mchoro, mtaingia tena kwenye ile jumba na mkatoa kama ni kukodi au kupanga mpango. Wale viongozi wale wale ndo wanatakiwa kufungiwa na sio mtu mwingine, viongozi. Haya mambo ya kutoa faini, sijui faini milioni 30, Yanga sio shida zao.
Hela ndogo sana.
Milioni 40, 50, hata milioni 100, Yanga sio shida zao. Ila sasa tukiendelea na tabia za kwamba toe faini Yanga wataendelea kubagaza mpira wetu. Mimi hapo sasa hivi ni kwenda kuwafungia viongozi wa Yanga tu na hakuna kitu kingine. Maana yake wameenda kufanya makusudi. Unajua wanasema msemo mmoja, kufanya kosa sio kosa, ila lile kosa kuliona kama ni halali kulifanya tena, maana yake wewe umedharau.
Mamlaka
Hata kama mamlaka, unajua kwenye mamlaka iko hivi, hata kama kuna mtoto mdogo anakuongoza, sawa, mtoto mdogo anakuongoza, wewe una umri mkubwa afu yeye ni mdogo, au umemfundisha mwenyewe, anakuongoza, mheshimu maadamu anafanya nini? Hata kama mzidi elimu, exposure, umaarufu, usifanye kwamba yule anayekuongoza, yani wewe ukajiona mkubwa kwa anayekuongoza unamfanya chochote. Anayekuongoza kama atashindwa kuchukua hatua juu yako, manake yeye anajaribia kazi yake. Mimi bodi ya ligi kama hili litachukuliwa kutoa faini, nitajua wamekubali kubagazwa, na hili natamani kuliona kwenye kanuni zinazofuata. Maanake tumependekeza, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tuliitwa bodi ya ligi kwenda kuboresha kanuni za msimu huu unaofuata. Sasa tuliitwa tukakaa waandishi wa habari ambao tulienda kuziboresha. Hili lilikuwa miongoni mwao kwamba kanuni iende kwenda kuwabana viongozi na isiwe lisiishie tu kwa nani?
Kwa timu.
Isiishie tu kwenye faini, iende kawabane viongozi tena ikabane kweli kweli, kama ni kuwafungia, ili kesho na kesho kutwa kiongozi anatafakari, mnaenda kufanya hivi, msifanye, ajue nitaumia mimi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa ile aliyofanya Yanga ili mimi limenisikitisha sana, ila naona kama wameibagaza sana ligi isivyo kawaida.
Mimi nikushukuru sana Lugano Zeli.
Asante sana.
Ya, shukrani.